Kwamba wewe ndio uko very perfect, and of which is very ironical kwa sababu sisi pia ni wanadamu tu wa kawaida kama ninyi.
Mhm. Ehe.
Wakati mwingine unaweza jichanganya kidogo ukapotea kidogo, lakini ukisharudi kwa laini mambo inakuwa sawa sawa.
Mhm. Mhm. Na unaona vipi wewe hawi artist ama wanamuziki ambao wanafanya secular, unaona vipi?
Mhm. Okay, kibinafsi mi naona ni kama hiyo ni njia yao, labda huo ni mwito wao, wameitwa kwa ule upande mwingine, lakini najua nina uhakika kama ni mwito basi ni wa kishetani.
Mhm. Mhm.
Ushauri wangu tu labda wabadilike, wakuje huku tufanye kazi ya Mungu.
Na unadhania kwamba kuna a certain gospel artist ambaye labda anafanya na nguvu za giza?
Eh,
Kuna uwezekano wa kitu kama hicho kutokea?
yeah, kunao kuna uwezekano sababu kuna wengine wana depend kwa nguvu zingine ziwashawishi wapande viwango, na kuna wengine kama sisi tunangojea tu Mungu wakati wetu ufike.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Eh,
Na labda unajua, nilipokuwa katika shirika moja, alikuwa nasikia mhubiri anasema kwamba wakati ambapo unaisikiza niseme hizi ngoma zingine the secular, inalingana kila ngoma ama kila nyimbo kuna spirits behind it.
mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Labda unaweza tueleza kiufupi, ni kweli kulingana na wewe ama hayo ni maneno tu?
Huo ni ukweli asilimia kwa mia.
Ehe.
Kila wimbo una spirit, una roho nyuma yake, kwa sababu huwezi niambia kwamba unaimba nyimbo za Mungu na bila msukumo nyuma yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wale ambao wanaimba nyimbo za kidunia kuna msukumo wa kidunia nyuma yake.
Ehe. Ehe.
Yeah, so nakubaliana na hilo.
Na labda kwa sisi wengine, unahisi kwamba labda sisi kusikiza hizi ngoma za kidunia labda inaweza tuathiri sisi?
Mhm. Mhm. Kabisa inawaathiri vibaya sana.
Labda kivipi?
Sababu kwanza tu kabisa wakitolea zile kanda wakizitolea video, unapata kwamba mavazi tu peke yake itawashawishi ujipate umeshaingia kwenye anasa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na labda kwa Wakristo wenyewe sasa unaweza washawishi, labda unajua kuna wengine wanasema kwamba wakati wa kuomba wacha tusikie gospel, lakini labda nikirudi pale nyumbani kwangu wacha niweke Diamond yangu pale ndani nijiburudishe.
Mhm. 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 Mhm.
Unaweza waambia nini?
Okay, kwangu kibinafsi naweza waambia kwamba hiyo halifai kwa Mkristo, halifai kabisa, sababu huwezi sema mguu mmoja kwa Mungu, mguu mmoja kwa shetani.
Mhm. Mhm.
So kwa hivyo inafaa wachague njia moja, kama ni kwa Mungu ibaki kwa Mungu, kama ni kwa shetani pia ibaki huko, sababu hata Biblia ikasema kwamba usiwe mbaridi, usikue na joto mingi, uchague pande moja.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na wewe nini kinakupa nguvu ya kuendelea?
Kinachonipa nguvu ya kuendelea ni kwamba marafiki wanaonishawishi, wananipea moyo, wananifuatilia kule YouTube, wananitia morali na pia haswa kibinafsi maombi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maombi imenisaidia pakubwa.
Mhm.
Yeah.
Na labda umefika kiwango ambacho umeitamani ku give up?
Kabisa, kuna wakati nimejaribu ku give up kwa sababu unapata kwamba changamoto ya pesa hazipo vile unavyotarajia, labda unahitajika mahali fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Mfano tu kuna wakati nilihitajika kule Nairobi kufanya huduma tu bado, lakini nikashindwa kufika kwa sababu ya pesa.
Mhm. Ehe.
So kile kikafanya nikahisi kwamba hey, hii kazi ni kama hainifai.
Mhm.
Yeah, so kuna wakati pia nafika mahali nashushika, lakini marafiki wananitia morali pia.
Mhm.
Yeah.
Haya, nikitazama kwenye kronometa muda unayoyoma, na ningependa kwanza uweze kuwapa vijana wetu, unajua hasa wanarika la Gen Z, ningependa uweze kuwapa ushauri wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe.
Okay, ushauri wangu tu ni kwamba kwa vijana wote hapa hapa, hata sio nchini Kenya peke yake, duniani kote, inafaa tu wajue Mungu, kwa sababu hilo ni jambo la lazima na sio tafadhali, sababu ukishajua Mungu itakuwa mwanzo na mwisho wa maisha yako.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Na unajua labda kuna vijana wanasema kwamba utatazama yule mtu ambaye anaomba habarikiwi zaidi kushinda yule mtu ambaye haombi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza waambia nini kuhusiana na labda jambo kama hilo? Maana unapata kwamba yule mtu ambaye anaenda kanisani kila siku unapata kwamba ako na pikipiki lakini yule mtu ambaye ye maneno na Mungu hajui, utapata kwamba yuko na gari, ukimpata mara baa nini, ehe.
Mhm. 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 Ehe, ndio nianza kwa kusema kila kitu kina gharama yake.
Ehe.
Ukiona mtu amefanikiwa kwa mbio ya kasi, kwa mwendo wa kasi, ujue kwamba kuna gharama aliiwekea.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo huenda unaenda kanisani, huendi kanisani, lakini una gharama yako pia umegharimika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ushauri wangu hapo pale ni kwamba kila chochote ambacho unakiona kwa mwenzako, usikuwe na tamaa ya kufikia kile kiwango bila kujua.
Mhm. Mhm.